Habari ya asubuhi Tanzania, ni siku nyingine nzuri kabisa ya Alhamis ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2018, na mimi ni furaha yangu tena kuwa hapa kwa pamoja tuzifahamu habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu. Na leo na magazeti matatu, gazeti la Daily News, gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la SpotiLeo. Karibu sana, hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza na magazeti haya kufahamu kilichoandikwa humu, ni kutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno kapani. Maana ya neno kapani kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni eneo la pwani lenye tope tope na maji yaliyotuama ambapo huota mikoko. Hiyo ndo maana ya neno kapani la Kiswahili. Bila shaka umefahamu neno jipya leo hii. Karibu sana, naanza na gazeti la Daily News ambapo gazeti hili limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wa mbele ni serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imevitaka vyuo vya elimu ya juu vilivyobainika kuwa na mapungufu mbalimbali katika ukaguzi uliofanywa mwaka jana na Tume ya Vyuo Vikuu yani TCU kurekebisha mapungufu hayo mara moja, la sivyo watafutiwa usajili. Aidha, vyuo hivyo havitaruhusiwa kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka 2018 mwaka 2019. Hilo ni agizo kutoka kwa Wizara ya Elimu. Ukitaka kujua undani wake zaidi, ukipata nakala yako utaujua vizuri. Habari nyingine ni abiria wanaosafiri kati ya Dar es Salaam na Morogoro wanayo sababu ya kufurahia baada ya kuhakikishiwa na kampuni inayojenga miundombinu ya reli ya kasi kuwa ujenzi huo utakamilika kwa muda uliopangwa. Hii ni habari njema kabisa. Undani wake uko kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Serikali imewataka walimu wote walioajiriwa hivi karibuni kuripoti vituoni ifikapo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu. Baada ya hapo serikali italazimika kuwafuta wale wote ambao watakuwa hawajafanya hivyo. Ili kupata taarifa ya kina juu ya habari hii pia pata nakala ya gazeti hili. Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ametengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa huduma za ajira kutokana na kutoridhishwa na utendaji wake. Hii pia ni habari ambayo kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambapo kuna habari za michezo pamoja na burudani. Habari kubwa inasema ratiba ya ligi kuu bara yatoka, vigogo wakabiliwa na kibarua kizito mechi za ufunguzi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni Kilimanjaro Queens wakipiga na Shia Mavubi ya Rwanda leo. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imepamba gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa nyuma. Mbio za baiskeli za milimani zazidi kushamiri, wapanda baiskeli wawili wa Uswizi wafikia kilele cha mlima Kilimanjaro na baiskeli. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Na tamasha la Selebuka lapata washindi wa ngoma za utamaduni. Ni habari nyingine kwenye gazeti hili la Daily News. Kupata nakala yako utasoma kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye gazeti hilo. Gazeti la HabariLeo kwa upande wake, habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni wanafunzi elimu ya juu wabanwa mikopo. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili undani wake. Nyingine ikiwa ni wasimamizi miradi mikubwa ajirini vijana. Haya yamesemwa na bodi ya usajili wa wahandisi ERB. Ni habari nyingine pia kubwa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Balozi Seif avipa mbinu vyama vya ukombozi Afrika. Ukitaka kujua ni mbinu gani hii ambayo imetolewa na Balozi Seif, pata nakala ya gazeti hili. Mhagama atengua uteuzi wa mtendaji mkuu TAESA. Ni habari nyingine ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News. Na CCM yazidi kuchanja mbuga chaguzi ndogo. Ni habari nyingine pia kwenye nakala ya gazeti hili la HabariLeo kwa siku ya leo. Kwenye upande wa habari za michezo na burudani, habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili ukurasa wa nyuma huu ni Simba Yanga shughuli mpya. Ni habari kubwa hiyo. Mahakama yatoa siku 7 Hans Poppe aunganishwe kesi ya kina Aveva. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa nyuma Ukipata nakala yako utasoma kama ni mpenzi wa habari za michezo. Kili Queens katika kampeni nzito Rwanda ni habari nyingine pia kwenye ukurasa huu wa nyuma. Rooney afichua kilichomkimbiza Everton. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 30. Na rushwa ya ngono ni shida. Ni habari nyingine pia hiyo. Hayo yamesemwa na mwanamuziki Lina. Pia ukitaka kujua kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye gazeti hilo, pata nakala ya gazeti hilo. Upande wa gazeti la SpotiLeo, ukurasa wa mbele gazeti la michezo hili, ukurasa wa mbele unashikiliwa na habari kubwa inayosema ukiichukia Simba utajiumiza bure. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la SpotiLeo la leo. Nyingine ikiwa ni Yanga yamekuwa hayo tena Kenya. Yondani azua jambo Yanga, Simba Yanga kuvaana Septemba 30. Hiyo ni huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la SpotiLeo. Hizo ni habari za michezo za kitaifa. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari kubwa inasema Ronaldo amesema waache wazee wenzangu waende China na Qatar. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma, hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa. Na habari nyingine ni Yanga SC yamekuwa hayo tena, ni habari nyingine pia hii kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la SpotiLeo. Kwa ujumla tunaweza kupata kusoma habari hizi zote kama utapata nakala ya magazeti haya yote, Daily News, HabariLeo pamoja na SpotiLeo kwa siku hii ya leo. Mpaka hapo tumefikia mwisho uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tafadhali endelea kukaa karibu na Daily News Digital, lakini pia subscribe. Hapo utapata notification ya habari zote kali ambazo tunaziweka kwa saa 24, na pia endelea kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.